Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bora fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC, na umeweza kushuhudia wakifanya hivyo baada ya kuweza kuongeza idadi ya pointi kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia sasa hivi zimeweza kutimia pointi 8, akiweza kumwacha mpinzani wake si mwingine bali ni Simba Sport Club. Young African kwa siku ya jana aliweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kabla ya kuelekea kule nchini Mali kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wake wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Bamako. Mchezo wa kwanza Young African Monastir alifungwa, mchezo wa pili ameshinda dhidi ya TP Mazembe, na ndio mchezo wa tatu kwenye kundi lake akienda kucheza na Bamako. Sasa kikosi ambacho kimeweza kuondoka Tanzania kuelekea huko kama ifuatavyo, na kusogezea majina ya wachezaji hao ambao waliweza kuondoka kuelekea huko Mali kucheza dhidi ya Lille Bamako. Magolikipa ambao wameweza kuondoka, wameondoka Djigui Diarra, kuna Metacha na Eliki Johora. Mabeki wa pembeni kuna Djuma Shaban, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa na David Bryson. Mabeki wa kati ni Mamadou Doumbia, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, huku viungo wa kabaji kuna Yannick Bangala, Zawadi Mauya, Khalid Aucho, Abubakar Sure Boy, Mudathir Yahaya. Viungo washambuliaji sasa unakutana na Stephane Aziz Ki, Jeze Morocco, Dickson Ambundo, Farid Musa, Tuisila Kisinda, huku washambuliaji wa kati akiwa ni Fiston Mayele, Kennedy Musonda na Clement Mzize, wakiwa wameweza kukamilisha idadi ya wachezaji. Sasa swali linakuja sehemu moja ambapo watu wengi wamekuwa wakiweza kulihusisha ni juu ya mchezaji ambaye sasa hivi hayupo kikosini, lakini muda si muda utakuja kusikia watu wanakuambia kwamba ameenda kule Mali na yeye kwenda kukipiga, si mwingine bali unazungumzia mchezaji Faisal Mtoto. Unafahamu kwamba Faisali sasa hivi yeye na kikosi chake cha Young African, kwa mujibu wa kauli ambayo alizungumza rais wa klabu ya Young African Bwana Engineer Hersi katika moja ya interview ambazo aliweza kuzifanya, alizungumzia akisema kwamba Faisal bado ana mkataba na klabu ya Young African ambao una zaidi kama ya mwaka mmoja na nusu kuitumikia Young African, hivyo wanayo nafasi ya kuweza kuendelea kuzungumza naye na juu ya kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na wamekuwa wakimtumia barua za kuweza kumkumbusha kuweza kufanya hayo yanayoitwa kwamba ni makubaliano ambayo waliweza kuyafikia ili aweze kurudi kikosini kucheza. Na taarifa nyingine akaendelea kusema kwamba Faisali kwa sasa bado hawajafikia ile makubaliano ya moja kwa moja, lakini kuna Lile pingamizi ambalo wanasheria wa Faisal waliweza kulitoa kwa TFF ambalo linaweza kafanyika tarehe 27 ndo kwenda kusikilizwa kwa mara nyingine tena baada ya kukata rufaa ile hukumu ya kwamba Fei ni mchezaji wa Yanga. Alikata rufaa kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji kule ambapo Faisali na mawakili wake tarehe 27 wanatakiwa kukutana pale TFF pamoja na viongozi wa Yanga kusikiliza shauri hilo. Kwa hiyo Faisal mpaka sasa yeye bado inaonekana msimamo wake ni ule ule wa kutoweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo tusubiri kusikia je itakuwaje kwenye sakata hili, lakini mambo ya kutuambia kwamba Faisal atakuwepo sijui mali mara kama ilivyokuwa kwamba Faisal atacheza dhidi ya TP Mazembe, tusubiri itakuwa sio.